المنادي ناعيا، صوت المنادي ناعيا، صوت المنادي.
Assalamu alaikum mpendwa mtazamaji wa Shuhada Media. Karibu kujiunga nami katika kipindi hiki maalum nilichokuandalia kwa munasaba wa kumbukumbu ya siku aliyofariki shahid Bibi Fatima Z-Zahraa binti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwanamke mbora duniani na akhera, mwanamke ambaye ni kigezo na ruwaza njema. Amani iwe juu yako ewe Fatima Zahra, mwanamke mbora duniani na akhera, bibi wa wanawake wa peponi, mtukufu As-Siddiqa At-Tahira Fatima Z-Zahraa salamullahi alaiha. Ni matumaini yangu kuwa mtakuwa nami hadi mwisho wa kipindi hiki maalum kutegea sikio yale niliyokuandalieni kwa siku ya leo. Mimi ni Latifa Mohamed, mwandaaji na msimuliaji wa makala hii, na hii ni Shuhada Media. Karibu. Tarehe 3 Jamada Thani mwaka wa 11 Hijiria, yaani ikiwa imepita miezi mitatu tu tangu kufariki dunia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa ni siku ambayo Bibi Fatima Z-Zahraa alayha salam alizidiwa na maradhi na huzuni kubwa kutokana na maswaibu na mabalaa aliyokumbana nayo tangu alipoaga dunia baba yake kipenzi na kurejea kwa Mola wake. Kwa hakika hizi zilikuwa lahadha na nyakati za mwisho za umri uliojaa baraka kwa binti huyu wa Bwana Mtume mtukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni mke wa Imamu Ali alayhi salam na mama wa Imamu Hassan na Hussein alayhi salam. Huzuni na ghamu ya kuondokewa na baba yake kipenzi kwa upande mmoja, na masaibu aliyokumbana nayo baada ya kifo cha baba yake mtukufu kwa upande wa pili, yalimlemaza kiafya na kumfanya ashindwe kuamka kutoka katika tandiko lake. Katika lahadha hizi za mwisho za maisha yake, kitu pekee kilichokuwa kikimpa utulivu ni ile ahadi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwake wakati anaaga dunia, ambapo alimwambia: ewe binti yangu kipenzi, baada yangu wewe ndiye utakuwa mtu wa kwanza kutoka katika familia yangu ambaye atanifuata. Katika masiku ya baada ya kufariki dunia baba yake, Bibi Fatima Zahra alayha salam alikuwa na majukumu ya masuhulia makubwa. Kwa hakika Fatima Zahra alayha salam alikuwa mwanamke aliyejipamba kwa sifa za kipekee ambazo zilimtofautisha na wanawake na wanaume, isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam. Mwanamke mwema huyu alijipamba na sifa zote njema na kufikia daraja la juu ya uchaji Mungu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, kila mara Fatima alipokuwa akisimama katika mihrabu na mbele ya Mwenyezi Mungu, nuru yake ilikuwa ikiangazia malaika mbinguni kama nuru na nyota inavyoangazia watu wa ardhini. Na Mwenyezi Mungu husema, enyi malaika wangu, mtazameni mja wangu Fatima, kiongozi wa waja wangu, ake na kubakia kitandani akiwa mgonjwa asiyejiweza. Hatimaye bibi huyu mwema ambaye kwa mujibu wa hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mbora wanawake duniani, alikufa shahidi siku ya tarehe 3 Jamada Than kwa mujibu wa mapokezi ya baadhi ya wanahistoria akiwa na umri wa miaka 18 tu kwa mujibu wa nukuu mashuhuri zaidi. Aliswaliwa kwa siri na kundi dogo la waumini na kuzikwa usiku wa manane kwa mujibu wa wasia wake, ambapo alitaka watu waliomdhulumu wasishuhudie jeneza na mazishi yake. Sala na salamu za Mwenyezi Mungu, malaika na mtume wake zimshukie Bibi Fatima Zahra alayha salam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtazamaji mpendwa, natumai umejifunza mengi kwa haya machache niliyokujuza kuhusu Bibi Fatima Z-Zahraa alayha salam. Mwisho wa makala hii ndiyo mwanzo wa makala zijazo. Shukran kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi hapa nilipoishia. Mwandaaji na msimuliaji wako ni mimi Latifa Mohamed. Endelea kufuatilia Shuhada Media kwa vipindi vijavyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
مر الكاس، هذا فراق المجتبى لحسين والعباس. صوت المنادي ناعيا أدمى قلوب.
والعباس.